E bwana, mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukafanya biashara ya uwakala ukiwa katika mazingira ya chuo. Tunapozungumzia biashara ya uwakala, unaweza ukaamua ufanye uwakala wa pesa kupitia mitandao ya simu mbalimbali. Unakuwa unatoa na kupokea pesa. Kuna mitandao kama Voda, Tigo, Airtel, Halotel na mingine mingi, TTCL sijui. Kama mnavyofahamu, katika mazingira ya chuo walio wengi bado ni wadogo. Pia lipo kundi kubwa la watu ambao hawapokei boom. Maanake wale watu wengi wanapokea hela kutoka kwa wazazi wao na wanatumia kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa badala ya kumfanya mwanafunzi atoke pale aende mbali huko akatoe hela, basi hiyo huduma unaweza ukaitoa wewe mwenyewe chuo, na unaweza ukaifanya katika hali ya kutembea, au unaweza ukaamua utafute frame ukamweka mtu hapo. Na biashara hii ukiwa na mtaji wa shilingi 500,000 unaweza ukaianza kuifanya. Lakini pia unaweza ukaamua kusajili line za mitandao mbalimbali. Unaweza ukaamua uwe unawafungulia watu hizi lipa namba. Lakini pia unaweza ukaamua uwe unauza vocha za mitandao mbalimbali. Unauza vocha kama vocha au unauza zile vocha za kurusha. Lakini pia unaweza ukaamua ujikite kwenye kuuza bando, mabando ya mitandao mbalimbali. Kuna mabando sijui Kugi bando, SME bando, Tigo Postpaid na mabando mengine mbalimbali. Lakini pia unaweza ukaamua utoe service ya hizi routers hizi. Kuna router za mitandao mbalimbali, unakuta labda router unaweza ukaiconnect kwa watu 64 wangapi wangapi. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wanakulipa labda pengine kwa siku, kwa siku mbili, kwa siku ngapi, labda wanalipa buku. Kwa hiyo itategemeana kama una ideas za jinsi gani biashara hizi zinafanyika, unaweza ukazianza. Lakini pia jinsi ya kujitangaza, tunasema fuata watu walipo kwenye maeneo yao ya hosteli, maeneo yao ya venues. Lakini pia unaweza ukajitangaza kwenye groups za vyuo mbalimbali. Lakini njia bora zaidi unaweza kuongea na masiaras. Nikisema masiaras ni wale viongozi wakuu wa karibia kila course. Kwa hiyo wale pale mara nyingi ndio wanakuwa viongozi wa magrupu, wanakuwa wanatuma taarifa kwenye grupu. Kwa hiyo ukiongea na siaras vizuri, hata kama unampatia posho 2000, 5000, anakutangaza. Ukiongea na masiaras labda pengine 10, 20, wanakutangaza kwenye magrupu yao, maana yake tayari kile unachokifanya kinakuwa kimeenda kuonekana kwenye macho zaidi hata ya watu 3000 kupitia watu wale masiaras. Ni biashara nzuri ya wakala kama mnavyofahamu, transaction za mambo ya pesa zinafanyika kila siku. Watu kila siku wanahitaji mabando wajue nini kimejiri mitandaoni. Kwa hiyo ukiamua kujikita kwenye huduma hizo, utatengeneza na wewe kipato katika mazingira hayo ya chuo. Bila shaka umepata kitu kwenye hii video fupi. Kikubwa usisahau kulike, kucomment na kushare kwa marafiki zako wengine ili nao pia wajifunze. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.